Tukomae. Mwasit, tukomae na mziki, yani tusikubali bana, tukomae. Yani ndio ilikuwa kauli yake kubwa sana. Na hata mkikaa naye, kwa sababu mimi mara nyingi sana hata tulikuwa tukitoka studio tukichelewa sana, Maunda alikuwa anakuja analala kwetu, tunalala naye kwetu, tunapanga asubuhi yake tunamkia wote THT, tunatoa taarifa kwa mzee Zorro, bana ilikuwa hivi na hivi, kwa hiyo atalala huku, kwa hiyo akawa analala kwetu. Yote ilikuwa ni katika kukomaa kimziki zaidi, yani tushinde studio, tufanye kazi nzuri, tupate kazi nzuri, tupate platform kubwa ya sanaa yetu ya mziki. Sasa naomba niwapeni story na nafikiri nitaiongelea kwa mara ya mwisho leo. Mnaijua Nalivua Pendo. Nalivua Pendo ni wimbo ambao ulivyoletwa na Mzee Abu, alipewa mara ya kwanza kabisa kuimba ni Maunda Zorro. Ruge alimpa Maunda Zorro kwa sababu Nalivua Pendo ni wimbo ambao Ruge yeye ndo aliununua, akauleta center, akampa Maunda Zorro kwa mara ya kwanza. Ulivyorudi akasema hapana, mimi sijapenda alichofanya Maunda. Kumbuka bado mimi na Maunda hapo ni marafiki wazuri. Kwa hiyo imagine wewe unatolewa kitu kwako afu anapewa jamaa hapa. Unanielewa eh? Inaweza ikavunja urafiki wenu completely. Lakini sisi hapana. Alivyovuliwa wimbo akasema hapana, Ruge akamwambia naomba wimbo aimbe huyu kwanza. Kwa hiyo ulivyoimbwa kwangu akapenda kilichotokea kwenye production yetu. Kwa hiyo from there wimbo ukawa wa kwangu, lakini sisi tuendelea kuwa marafiki wazuri tu. Umeelewa eh? So hivyo yani friendship iliendelea kuwepo, kuwepo na kuwepo. Na nafikiri pia chemistry kubwa ilikuja, mimi na Maunda tumezaliwa mwaka mmoja, mwezi mmoja, wiki moja. Kwa hiyo sasa mimi birthday yangu inaanza katika ile wiki. Kwa hiyo mara nyingi alikuwa ni mtu wa kwanza ananipigia simu. Mwanangu, najua ya kwako imeanza, ya kwangu inafuatia. Yaani kwa hiyo alikuwa ananikumbusha sana hivyo. So alikuwa ni mtu mzuri kwangu. Alikuwa ni rafiki mzuri sana kwangu of course. Na tumeishi vizuri sana. Tuna path tofauti, tulikuwa tuna maono tofauti ya kimziki pia na kijamii zaidi, umeelewa? Lakini tulikuwa tunaendelea bado kuwa ni watu ambao tunawasiliana na nini hivyo.